I really hope wote mmeona kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Zuchu, Gigy, Mange na Abby Chams. Sasa baada ya maneno mengi kuzungumzika na nini, hatimaye Diamond ameamua kuingilia kati hili swala kwa sababu wameonesha matusi mazito sana kwenda kwa Diamond pamoja na Zuchu, ikiwa ni pamoja na Mange kusema kwamba Diamond kuna michezo sio mizuri anamfanyia Zuchu ama alishawahi kumfanyia, yani ile michezo mibaya hasa. Kama umepitia kwenye ukurasa wa Mange unaweza kuwa ulishaona. Bahati mbaya siwezi kureposti hapa kwa sababu si kitu kizuri hata kidogo alichokizungumza. Sasa Diamond alivyoona balaa linazidi, kwa sababu mpaka Khadija Kopa ametukanwa, kuna maneno ambayo sio mazuri yamezungumzwa juu ya Khadija Kopa pamoja na Zuchu. Diamond alichokifanya, amemfuta machozi Zuchu wake kwa kumwandikia ama kwa kuweka status ambayo inasomeka kwamba kwanza ameweka picha fulani hivi, sexy pictures, picha kali sana, alafu akamwambia you are cute, young, sexy, rich and famous, mwenye kupendwa na watu hadi serikali. Hawa wazee wasamehe bure tu, ujana wao waliuchezea. Kwa hiyo njia pekee ya wao kuweza kupata walau chakula kwa sasa ni kupitia kuwachafua wengine kwa uongo. Hawa niachie mimi niendelee kudeal nao kwa maendeleo. Wewe jukumu lako ni kuenjoy kama malikia, kuimba na kula good time, yani kiufupi kutumia hela za Diamond ujisikiavyo. Huyo ndio Diamond amemwandikia hivyo Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na baada ya hapo sasa Bi Zuchu akauona huo ujumbe ukisindikizwa na kawimbo haka hapa.
Loving only you my mukwano, kuachana tu ni kwela.
Sasa Zuchu baada ya kuona hiyo post ya Diamond hajaendelea na mabishano wala nini. I hope wamemalizana inbox na sehemu nyinginezo, lakini Zuchu anaendelea kuposti zake challenge za kazi yake kama hivi unaona anaposti mambo ya kazi tu, masuala ya ugomvi na nini ameshamalizana nayo. Of course sasa hivi anafanya photoshoot kwa ajili ya kazi yake mpya, kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinaendelea hivyo. Sasa Mange ameona bwana na akajibu, na nikukumbushe tu kwamba Mashalove ni chawa wa Zuchu sasa hivi, na pia ameweza kumchamba Gigy kwa kumchamba Zuchu. Na ukumbuke kwamba Mashalove ametoka katika hii industry entertainment baada ya kuwa chawa wa Gigy. Kwa sasa hivi amemsaliti bosi wake wa mwanzo na amehamia kwa Zuchu. Of course kuna kitu amezungumza pia utakuja kukisikia, lakini acha kwanza tuone Mange alichokisema baada ya kuona ujumbe wa Diamond Platnumz akiwa anamtetea bebe wake Zuchu baada ya kushambuliwa kwelikweli na Mange. Unajua kuna baadhi ya posti za Mange siwezi kuzipitia kwa sasa, si kwa sasa, yani siwezi kuzipitia kabisa kwa sababu zimejaa matusi makubwa kiasi kwamba hata niki display hapa maandishi yake inaweza ikawa ni tatizo kiukweli. Yani hazina adabu hata kidogo. Sasa tukirudi kwa Mange Kimambi, kuna posti ambazo ameziongeza hapa.
Nitajieni, nitajieni watu wote walionichokoza wakati nimelala. Nitajieni nani kabaki nani huko, watu wote walionichokoza wakati nimelala.
So akaanza na Zuchu, akaweka hii picha screenshot ambayo ni Insta story ya Diamond Platnumz, and then akaandika, huyu naye anamuita nani mzee? Kuna uzee siku hizi, mamako yule pale mpaka leo bado yuko anaolewa. Sasa wewe unasemaje mimi mzee? Akaendelea kwa kumwambia kwamba hiyo caption yako labda iwaboe wanawake zako, lakini sio mimi ninayekujua mpaka size ya nani yako. Sawa, akamchamba hivyo. Yani kiufupi ni kwamba pia ametukana tu. Anasema jamani, kabla mjauliza nimejuaje kuhusiana na masuala ya ndani, yani masuala nyeti ya Diamond Platnumz, mjue tu ameshalala na wadogo zangu wa kutosha sana, kwa hiyo wanamjua. Wewe okay, basi hapo Kizuchu kimesoma hiyo status, kimekimbilia jikoni kupika bagia. Ehe, hayo ndo maneno jamani ambayo ameandika Mange Kimambi. Of course kuna mengine ni makali sana, nimeshindwa hata kuyasoma hapa, lakini kwenye Insta yake yapo, unaweza kwenda kujisomea mwenyewe, kujichumia dhambi zako peke yako, wakati huo mimi sipo hapo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Mange ameanza kuwacharaza, na baada ya hapo akamshukia Baba Levo, kwa sababu Baba Levo naye pia ameposti na kusema kwamba Mange sio kumuogopa, manake atakuwa taki kwenye kukwambia, kukusingizia wewe shoga, kukusingizia wewe labda unafanywa hivi na hivi, lakini Mange hana lolote. So Mange akawa amejibu na hili pia akasema hili jamaa faili lake bado sina, so kulichamba funao ni kupoteza time tu, maana mi huwa nataka nikichamba mtu nataka anywe Panadol alale, huyu tumsave for later date. Hayo ndo maneno ya Mange Kimambi. Yani kiufupi ni kwamba uchambaji wake kwa Baba Levo utakuwa mgumu kwa sababu hana mafaili ya Baba Levo. Okay, sasa turudi kwa Mashalove.
Unajua Masha Love sasa hivi kama nilivyowaambia ni chawa wa Zuchu, kwa hiyo hana budi kumtetea Zuchu wake.
Popo mbili za vuka mto, popo mbili za vuka mto wa Tanzania. Gigy Mange Kimambi, fanyeni maisha yenu. Nilikuwa nimelala ndo nimeamka wa Tanzania. Bosi wangu Zuchu hawezi kuchambwa, labda mimi nikiwa nimekufa. Kama niko hapa mtandaoni, hehe, basi hawezi kuchambwa Zuchu. Zuchu ameaga. Gigy, unatakiwa ujue Zuchu ameaga kwao huko Zanzibar, yule mtoto wa Kipemba bibi. Kinachokuuma lo! Amekupita mziki, amekupita maendeleo, amekupita kila kitu. Kuwa Zuchu na Diamond imekuuma. Na huyo Diamond unajitamba mbele za watu umetembea na Diamond wewe una akili kweli mbele za watu? Unajitamba umetembea naye. Wewe si umezaliwa chooni mwenzako, mimi mama yangu amepata mimba yangu akiwa anatoka bridi. Mimba ndio imeingia. Uogopi hapo msanii. Hehe. It is Zuchu nimemchamba Lamada, Lamada hujachambwa mpaka ukaonalia. Ulichambwa mpaka unalia. Uliona shughuli nzito, uongo.
Tuachie Zuchu wetu.
Bibi na wewe Mange, siku utakuja hapa Tanzania.
Mzungumzia dada unamwongelea. Sana manyonyo makubwa hivi. Yeah, I know her. As she used to work for me as chawa, not friend. Mimi najua boga and the boga when your boga.
Nitakutia vitasa wewe, yaani nitakuzibua oya, nitakupiga. Utaka chapati nini? Yeah. Kumbe wewe mang'amng'am nini wewe? Watakutolewa nje ya geti. We vipi babu? Unaona niweza mimi? Haya, badilisha simu kwanza kabla hujanilipa. Nitakutia.
Vipi? Mimi naitwa Gigy Money, Gigi Mahela. Wenyewe sasa hivi wananiita dada wa taifa.
Tuanzie hapo kwanza kwenye dada wa taifa. Nadhani sasa hivi amesha take over jina la Mange na yeye ndo dada wa taifa. Alafu tukirudi katika bifu lake na Masha, mnaweza kuona wenyewe jinsi ambavyo Masha amekuja kwa hasira sana na kuanza kumwambia Gigy akae kwa kutulia, kwa sababu mwisho wa picha Zuchu amemzidi kila kitu na ndio maana ana hasira. Kwa hiyo Masha Love ameamua kubeba ugomvi, lakini kwenye upande wa kumtetea Zuchu. Na ukumbuke kwamba mpaka inafikia hatua ya Masha Love kuwa na ukaribu na Diamond ni kutokana na Gigy. Alianza kuwa na ushikaji na Gigy, akamtambulisha kwa Zuchu. Mwisho wa siku marafiki mnao introduce kwa marafiki zenu muage sana makini nao, kwa sababu yani muda si mwingi anakuwa anakuchomoka na anahamia upande wa pili. Kwa hiyo guys, muwe makini sana na marafiki zenu. Sasa hivi Masha ameshachomoka na amekuwa na urafiki wa karibu sana na Diamond Platnumz. Amekuwa akimuunganishia baadhi ya mambo. Hapo nimeongea kwa herufi kubwa hapo na sitaki kudadavua zaidi, nyinyi mtakuwa mnaelewa. So Zuchu na Diamond sasa hivi ndio chama la Masha Love. Kwa hiyo Gigy Money hawezi kumwambia chochote. Yaani Gigy Money hamwambii kitu kwa sababu Gigy mwenyewe, Zuchu na Diamond ni wakubwa kwake. Kwa hiyo hana namna hapo, inabidi akae kwa kutulia, au vipi bana? So mimi nadhani mpaka hapo tumeshapitia vya kutosha katika recap ya matukio ambayo yametokea katika hii wiki, kwa sababu mambo yalikuwa sio mazuri kabisa. Yani kulikuwa kuna nuka moto. Ukijichanganya inakula kwako. Basi sawa, mimi nadhani sina la ziada, na endelea kufuatana na sisi kujua updates zote zinazoendelea mjini hapa, kwa sababu mambo yamekuwa mengi, mambo yamechacharika kweli kweli. Swala lilianza kwa Abby Chams pamoja na Marioo, lakini cha ajabu limekuja kumtrigger Zuchu, likaja kumwamsha Mange, likaja kumwamsha Masha. Kila mtu ameingilia huu ugomvi. Khadija Kopa naye kuna maneno ameyazungumza. Next video pia utaweza kuona ni nini alichokizungumza Khadija Kopa na kikamfanya Mange kuongea tena. Unajua sometimes kama unapenda heshima yako ni heri ukanyamaza, kwa sababu hata Mange amesema kwamba we Zuchu unajifanya unajua kuongea, unadhani kwa nini mastaa wenzio waga wananyamaza mimi nikiwasema? Si kwamba wananiogopa, lakini hawapendi kuendelea kuchafua images zao, kwa sababu Mange kuna watu ambao wanampelekea taarifa. Yani wewe ukizinguana na Mange afu kuna mtu akupendi na anajua taarifa zako, basi chap tu anampelekea taarifa zako, unadhalilika. Kwa hiyo ndio maana mastaa wengi wakichambwa na Mange waga wanakaa kimya, kwa sababu wanajua kabisa what next. Kwa hiyo Zuchu pengine angekaa kimya ingekuwa ni busara zaidi. Angalia kuna vitu ambavyo Mange amevizungumza Ni vitu vibaya sana kiukweli, na watu wengi wataamini hata kama sio kweli, lakini watu wengi wataamini. Tayari hapo inakuwa image ya Zuchu ishachafuka, hata kama Diamond ameposti anampenda na nini, lakini tayari image ya Zuchu imeshachafuka. Kwa hiyo hebu wajifunze, watu wa kumchokoza Mange ni kama hawa kina Masha Love, hawana cha kupoteza hawa yani. Kwa ufupi Masha hata aende achambwe na Mange ndo kwanza anamuongezea followers, lakini Zuchu baby girl, I say jifunze, next time you have to quiet. Mimi sina la ziada guys, bye bye.